Harrison Mwakyembe, muasisi ama mmoja kati ya watu ambao wanasisitiza tutumie jina ama litumike jina la kwa Mzee Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jezi yake inaonyesha ana upande, kuna njano, kuna kijani, lakini kuna nyeupe pia na nyekundu. Inamaanisha kote anagusa, popote anakanyaga, anakutana na kapteni himself kwa mara ya kwanza, Ibrahim Ajibu Kadabla akiwaongoza Yanga kama nahodha baada ya Mwinyi Zahera kumvua kile kitambaa. Kelvin Patrick Yondani anamwambia huyu ndio anaitwa Paul Godfrey Boxer na huyu ndio top scorer ama kiongozi wa mabao Heritier Makambo, lakini yupo Faisal Salum. Lakini anachokifanya Ajibu anawapa pia na mkono wachezaji wa Yanga tofauti.
Bila shaka ni namna ya kuwatambulisha wakati waziri wa michezo, sanaa, utamaduni, habari Dr. Harrison Mwakyembe.
Lakini safari hii unaweza kuona pasi ndefu kutoka mstari wa katikati, tunaita option line, ilipigwa high volley na Jonas Mkude upande wa mashariki wa uwanja, akamtupia Bocco Emmanuel Adebayo, akaweka ule chini, akascreen ule mpira, akapiga tana, akageuka, akamwacha Dante kule, alafu akakomba ule mpira, kwa maana akauchipu ule mpira ukaja kama vile unadondoka ndani ya penalty box. Alichokifanya Meddie Kagere, alishafanya hesabu akajua kwa vyovyote vile goalkeeper atakwenda kucheza ile cross. Kwa hiyo kama anakwenda kupishana nao, akacheza side flick head, ule mpira ukaenda golini kwa spidi ndogo mno, lakini kwa viwango vya kutosha, bila mpira kwenda juu ya mtambaa panya au bila mpira kwenda mguuni kwa mabeki wa Yanga. Kwako Jesse.